Mje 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 vipenzi vyangu, mje, kumekucha na makucha yake, kumepambazuka hatari. Yaani kumepambazuka afu pambe tu. Haya, mje wenzangu tusaidiane. Jamani, tuna mama Kijacho mpya. New Mama Kijacho in town. Tunaye Mama Kijacho, tunaye, tunatamba naye. Na tunavimba naye. Jamani, Wolper juzi aliposti, Jacqueline Wolper aliposti juzi kwenye peji yake na akasema hivi, mtoto wake watatu. Kwanza aliposti, kwanza alianza na baba wa mtoto wake, afu akasema ni mtoto wangu namba 3, naombeni mnichagulie jina. Sasa mbona anatuvuruga kwanza udada naye? Mbona anataka kujifanya kama mtoto mdogo wakati naye ndo katika listi za watu wenye age go kilomita zilosoma na yeye yupo. Mbona anatuvuruga? Yeye katikati hapa inasemekana aliachana na Rich Mitindo, kulikuwa na maugomvi, sio Rich Mitindo katembea na Aunty Ezekiel, kwa hiyo yeye hawezi tena kurudiana na Rich Mitindo. Baadaye wakapretend kama wanatunaniliu hakutembea na, ili kuficha aibu zao wakafanya kama wanatu nini, wanatuzuga kwamba Rich Mitindo kutembea na Aunty Ezekiel, ila baadaye ikaja ikafahamika kuwa yeye na Rich Mitindo hawapo sawa, yeye na baba watoto wake. Na mnakumbuka Wolper akishaanzaga kutupostia hivi tumbo, akishaanzaga kutupostia picha za mimba, mjue ni kweli ana mimba. Ina maana mnataka mseme, nataka niseme Wolper ana mimba ya tatu. Sijafanya upelelezi bado vizuri kuhakiki kama ni kweli au sio kweli, lakini nikitoka hapa naenda kulishughulikia hili swala tujue ni kweli ana mimba ya tatu au sio kweli, afu nitawaletea hapa ili tuje tujue. Na kama ana mimba ya tatu, kwanza tunaanza kumdiscuss. Na kama ana mimba ya tatu, kwa nini awape watoto time, awape watoto nafasi? Kamzaa yule anaitwa nani, Kaisari. Kaisari sijui Kaisari yule wa mwanzo wa kwanza yule. Hajakaa Pascal, anaitwa Pascal P, eti Kaisari ni Pascal. Pascal hajakaa vizuri, kabeba mimba nyingine yule mtoto wake, binti yake wa kike. Hajampa pumzi mtoto binti yake wa kike, kabeba mimba hii. Ina maana alikuwa anasubiria aanze kufyatua mtoto wa kwanza alafu ndo aendelee naye, aendelee kufyatua wengine na wengine after, yani kila baada ya muda afyatue mwingine na mwingine. Au alikuwa kipindi kile hana mwanaume wa kuzaa naye, kwa alivyompata Licha, alivyomzalia na alivyomuoa, akaona aendelee kumzalia na kumzalia na kumzalia. Sawa, watu kuzaa ikataliwi, lakini kwa nini awape watoto time? Yaani anakuwa akibeba mimba kazaa, hajakaa sana, anabeba nyingine, awape watoto nafasi hata ya kudeka, hata ya kukaa, at least wafike hata miaka 4 au 5 ndo wazae. Kwa nini udada anafanya namna hii? Anawanyima watoto uhuru. Kikawaida huku Uswahilini kwetu kimtaani mtaani tunasema watoto walobemendwa. Ukimbebea mimba mtoto hivi ambaye bado mdogo huku Uswahilini kwetu, mama utaambiwa wewe umembemenda mtoto, utaambiwa wewe sijui hujui kuvumilia, utaambiwa wewe hujui kulea, utaambiwa unamuonea wivu mwanaume wako, utasemwa maneno kibao. Lakini kwa kuwa wao pesa wanazo, ndio unaamua tu unazaa mwaka mimba mwaka mtoto. Jamani, sio kweli. Hata kama ndo mtu una pesa ndo zimepitiliza, lakini habari ya kuzaa mwaka mimba mwaka mtoto, kiupande wangu mimi hapana, hata nikija kuwa bilionea kiasi gani. Yaani hapana. Huku Uswahilini ambapo wanaambiwa watoto, watu wanasemwa kuna mambo ya Kiswahili, lakini watu ndo wana mpangilio mkali kweli kweli. Mtu akizaa bebe mimba mpaka mwanae afike miaka 5, na akiibeba mimba kwa bahati mbaya, mbona atajuta hapo mtaani, atatamani hata kuhama atakavyoandamwa na maneno. Lakini huko wenzetu tena ndo inaonekana, ndo imekuwa kawaida. Mwaka mimba mwaka mtoto. Wolper vibaya. Hatujajua kama unayo au hauna. Nimekuleta hapa ili kukudiscuss na waambia wenzangu wa YouTube, ila nitalifanyia uchunguzi tujue kama anayo au hana. Ila kama unayo ndugu yangu, utafanya watu wakuchambe, kwa sababu jana tu ulivyoposti fans zako wakaanza kukuchamba kwenye comment kama ulizipitia. Wamechamba vizuri kukuambia unajiendekeza, kukuambia uzaaji gani wewe kama panya, kukuambia sijui nini. Kila mtu kaongea lake kwenye comment za jana. Kama ulipitia na hisi kama uliona roho ilikuuma, kwa sababu watu walijua kukuchamba. Unazaa mwaka mimba mwaka mtoto, asubuhi yani triple mchanga triple kokoto, wewe ueleweki, wewe ni unazaa tu, yani kwako wewe pambe tu. Alafu sasa kingine, nyinyi ndoa zenu za Kikristo, huyo bwana ilikuwaje mkaachana? Yani mkaa mko mbalimbali kwa sababu gani? Mimi najuaga Wakristo hawaachani, Waislamu ndo wanaachana. Haya, nyinyi imekuwaje mkaachana? Haya, sasa huyo mtoto babake ni nani? Mbona wanataka kutuchanganya? Ngoja nikalifanyie.